Naomba ukae katika hali ya uimbaji, usikae kama watu wa mataifa.
Mwanadamu, naomba jiulize kuanzia leo, ila kitu cha kukushauri wewe, usijionyeshe machoni pa watu bali kwa Mungu. Amen. Naomba muimbie Mungu katika roho na kweli. Usije ukaimba tofauti na wala na matendo yako inayokupeleka. Amen. Naomba ujiulize wewe mtumishi wa Mungu, ninakushauri kuanzia sasa, kuanzia leo, maana safari ya mbinguni sio kama binadamu anakokwenda au unakokwenda kwa binadamu. Nakumbuka mwanadamu ana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo. Amen. Ninaomba ujiulize, maana siku inakuja, hujui ni usiku aiza mchana, asubuhi aiza jioni. Amen. Naomba ujiulize. Tuwape makofi matatu waimbaji. Mbarikiwe na Bwana. Pambazuko, karibuni kwa nafasi moja, alafu kama kuna kwaya tofauti na hawa wanipe taarifa. TG kama hawa mpo, karibuni pia mnipe hiyo taarifa. Kwaya tofauti kanisa la Mungu kama wapo, pia nafasi yenu ipo. Amen. Karibuni Pambazuko kwa nafasi moja. Tuokoe muda. Wapo? Wapo? Wapo, karibuni. Tuokoe muda. Hawajielewi nini hao? Wanajielewa.
Tetea nafasi yako.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mna amani? Mbona sauti haisikiki? Amina, mbarikiwe. Jamani, tunaombeni tufue mavazi yetu. Mavazi hii sio haya tuliovaa, ndugu yangu. Naomba uvae mavazi yako ya wapi jamani? Ya wapi? Ya rohoni. Jamani, tusije tukavaa haya ndani na kumbe ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tusionyeshe matendo yetu ya hapa nje, tuyaonyeshe hapa ya rohoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. TAG mpo? Wapo? Kanisa la Mungu mpo? Hampo eh? Bado hawajajiandaa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Twende tupate kwaya wote. Mmoja tu, alafu mchungaji karibu ujiandae. Kwaya wote, maana naona kuna usingizi. Tupate kwaya wote. Karibu DJ. Tusimame juu maana tutalala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kwaya wote. Piga makofi yako. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. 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 Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, tutacheza mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya, tutasifu mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh, oh, haleluya, tutaruka mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, tutamsifu Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Twende. Oh, Yesu ni wetu, ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, Baba ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Wewe ni
Tusimame, tuliokaa naomba tusimame jamani, kwa kumheshimu huyo Mungu. Umekaa na usimame. Hebu naomba ukemee roho ya usingizi na ukemee roho ya uzito ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msiruhusu roho hizo ni za shetani. Amen. Naomba usimame, karibu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu karibu. Asante, Mungu akubariki.
Haleluya. Yesu asifiwe. Basi unaweza ukaketi. Nataka Charles kama yupo atupe wimbo mfupi na Charity atupe pia wimbo mfupi, alafu niendelee na hatua nyingine. Charles yuko wapi? Basi Charity karibu.
Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu. Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu.
Sitaki simulizi na maneno ya kuambiwa, nikisikiliza simulizi na maneno yao, nitaipoteza thamani yangu, nitaipoteza thamani ya hekima yangu iliyo ndani ya vilindi vya moyo wangu.
Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu. Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu.
Wameacha midomo yao, wapo mawindoni, wamenitegea makaa ya moto. Dhamira yao, sherehe yao, mipango yao, wakiangamize kilicho ndani yangu, wakiangamize. Mungu wangu, niongoze, nionye, nifundishe Bwana, nikumate torati yako, nisiiache, nisiache, nipe Roho wako, Roho unyenyekevu aniongoze daima maishani mwangu. Majigambo, majivuno yasinitawale. Wengi wetu tumepoteza kazi, ndoa nyingi zimevunjika, huduma nyingi zimekufa kwa kukosa neno hekima. E Bwana wa majeshi, mimi na wako, kanisa lako Bwana Wako, Roho wa unyenyekevu, Roho wa hekima, Roho wa upendo, akae ndani ya kanisa lako.
Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu. Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu.
Hekima huvunja milima, mpendwa, utambue hilo. Uilindavyo mboni ya jicho lako lisiingiwe na wadudu, ndivyo uilinde hekima yako. Hekima ni mfano wa mizizi ndani ya mti. Ukikosa mizizi, mti huo hunyauka. Hata akikuletea habari mbaya, usitaharuki. Ndani ya nafsi yako zipo habari nyingi zinazoumiza moyo. Mlango wa kutokea huwa si mwepesi, vitisho, vikwazo, majaribu huwa ni mengi. Tulia kwa Yesu, yeye atajibu. Hekima yako ifane na ile ya Ayubu, ivunje milima yote, milima yote iliyosimama mbele yako, mbele yako.
Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu. Hekima ni kitu cha thamani katika maisha yako, ilinde, itunze, upate kibali kwa Mungu.
Sijawahi kuona mtu asiye na hekima akafanikiwa. Asante Bwana kwa Roho wako uliyemimina juu ya watu wako.
Kweli wewe ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine. Ahadi zako ni za kweli, ukiahidi unatenda. Neno lako ni kweli, wewe Mungu, ukisema umesema, hakuna kama wewe, wewe rafiki wa kweli. Kweli wewe ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine. Ahadi zako ni za kweli, ukiahidi unatenda. Neno lako ni kweli, wewe Mungu, ukisema umesema, hakuna kama wewe, wewe rafiki wa kweli. Unanipa amani, umenipa furaha, umenipa kushinda, Mungu wa upendo. Umenipa amani, umenipa furaha, umenipa kushinda, Nakusifu wewe, ni rafiki wa kweli. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni Mungu wa upendo. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni rafiki wa kweli. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni Mungu wa upendo. Ukisema ndio, nani akatae? Ukibariki wewe, ni nani alaani? Katikati ya giza umenipa mwangaza, katikati ya vita umenipa kushinda. Ukisema ndio, nani akatae? Ukibariki wewe, ni nani alaani? Katikati ya giza umenipa mwangaza, katikati ya vita umenipa kushinda. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni rafiki wa kweli. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni Mungu wa upendo. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni rafiki wa kweli. Nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe, ni Mungu wa upendo.
Haleluya. Yesu asifiwe. Basi nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vingi, vya udongo vipo, vya chuma vipo, lakini vyote ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu walikuwa hawajafunga shule, mtoto wangu mdogo pia alitamani kuja naye anaimba haleluya. Lakini kwa neema ya Mungu kuna wakati atakuwepo. Naomba nianze moja kwa moja na neno letu. Wangapi wamebarikiwa na semina? Sijasikia vigelegele vizuri. Kama unaumwa mikono usipige makofi. Wale ambao mikono yao iko hai, pigeni makofi. Tumekuwa na somo linalosema ijue laana iliyo juu yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Tumejifunza laana itokayo kwa Mungu, tumejifunza laana inayotoka kwa maadui zetu kwa sehemu, lakini laana ya wazazi hatujaigusa. Na yamkini kama tukipata nafasi kesho, ila leo tuliangalia laana itokanayo na wazazi wa kiroho, kutokana au laana inayotokana na kuwapiga na kuwaua wazazi wa kiroho. Na Mungu ametufundisha kwa upana na kwa urefu wake. Kwa hiyo kila mtu ameingia kwenye matengenezo. Haleluya.
Sasa naomba ni uandike kingine kama umejiandaa vizuri. Andika laana itokanayo na kuwategemea wanadamu au kumtegemea mwanadamu. Geukia mwenzako mwambie laana itokanayo na kumtegemea mwanadamu. Baba nakushukuru, karibu Roho mwema uwe kiongozi wetu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, neno tegemea lina maana tumaini. Unaposema tumaini ni kutegemea, unaposema tegemea ni kutumaini. Na wako watu ambao wanaishi mioyoni mwao wameshikilia watu kwa namna ambayo akitokea huyo mtu hayupo, maisha yake ndio yameishia hapo. Sasa laana ni kutokufanikiwa. Laana ni kufanya kila unachofanya kisifanikiwe. Okay, fungua kitabu cha Yeremia kwanza, Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 5. Taanzia hapo. Yeremia 17 mstari wa 5. Nayo maneno ya Mungu yanasema hivi. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya. Yesu asifiwe. Neno hili limeweka vipengele hivi viwili: kutegemea kwenye faida na kutotegemea ambako kuna laana. Akasema amelaaniwa, lakini inayofuata asema amebarikiwa. Amen. Kati ya vitu ambavyo vinaleta laana ya Mungu kwetu, laana ya Mungu inaletwa na kuweka tegemeo kwa mwanadamu. Mgeukie mwenzako mwambie usitegemee mwanadamu. Biblia inasema tusiweke tumaini kwa wakuu ambao wanakufa wanairudia ardhi. Unaweza ukamtegemea mtu anayekufa na ukapata hasara ya nafsi yako. Unaweza ukamtegemea baba, baba akafa. Unaweza ukategemea mtu fulani, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kuna watu wameweka tumaini lao au tegemeo lao kwa daktari. Akiwa anaumwa tu anaamini kuna daktari wangu. Kuna mtu akidungwa sindano na daktari fulani anaamini ndio uponyaji. Kuna mtu anamwamini mtu fulani kwa sababu labda amemsomeshea watoto shule, anamsaidia kwenye maeneo mbalimbali. Usiweke tumaini kwa mtu, ni machukizo kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Amelaaniwa amtegemee mwanadamu, amfanyaye kuwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usiangalie watu. Kuna watu wamekufa baada ya au wamepata magonjwa fulani au maisha yao yameharibika baada ya watu waliowategemea pengine kushindwa kuwasaidia au kufa. Na kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu kwamba hata watu wengine fulani waondoke kwenye maisha yako, kwa sababu pia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema usiabudu miungu mingine, lakini ile tu kwamba unaweka tegemeo mahali pasipo kuweka kwake, anaweza akaruhusu huo msaada wako ukaondoka ili umkumbuke na kumrudia. Yesu asifiwe. Amelaaniwa amtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amemfanya mtu fulani kuwa kinga, anamwamini mtu, anamtegemea mtu, moyoni amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaye mume wako lakini usimtegemee, anaweza akaondoka siku moja. Unaye mke wako usimtegemee, anaweza akaondoka. Usimtegemee mtu yeyote, moyo wako umwangalie Mungu, kwamba kikitokea chochote ambacho kinatokea kwako, lakini bado moyo wako ushikamane na Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Unaweza ukajikuta kwa sababu ya kutegemea kwako umeishi kama fukara nyikani. Fukara alafu nyikani, mahali pasipo na kitu, alafu ni fukara, hamna chochote. Unajiuliza mbona mambo hayaendi? Ni kwa sababu umeweka tegemeo lako mahali. Unaweza ukaweka tegemeo lako kwa mtumishi, mtumishi anakufa pia. Unaweza ukaweka tegemeo lako kwa baba yako, baba yako anakufa pia. Unaweza ukaweka tegemeo lako kwa bosi wako, labda kwa ajili ya mshahara, kampuni itakufa pia. Haleluya. Kuna watu unaweza ukawategemea na wasikuletee manufaa. Kama moyo wako utamlingana Bwana, moyo wako utamwangalia Mungu, moyo wako utamtegemea aliye juu, basi wewe umebarikiwa. Kinyume cha laana ni kubarikiwa. Kwa hiyo kama unamtegemea Mungu umebarikiwa, kama unamtegemea mwanadamu umelaaniwa. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, sikiliza. Kuna wale watu ambao nilipata taarifa ya baba mmoja alifariki kama mwezi wa 4 na mama mwezi ulipoisha wa 5 huo, ama mwezi wa 5, yani ndani ya mwezi tu mama akafa. Lakini nilikuwa nawasiliana na mtumishi mmoja pia ananiambia mama alifariki mwezi wa 4, mwezi wa ngapi? Mwaka huu mwezi alifariki mwezi wa 4 na ni baba. Lakini ananiambia sasa hivi hali ya mama ni, tangu baba amefariki hali ya mama ni mbaya. Hapo ananiambia amedondoka, hajui kama atasurvive tena. Nini kimetokea? Moyo uliuweka wapi? Moyo wako ulimtegemea nani? Usitegemee vitu ambavyo vitakuacha njiani. Usitegemee, usiweke moyo wako mahali ambapo vitu vinavyokufa. Niliwahi kuletewa ng'ombe wangu nikamtunza vizuri, dume lile refu kuliko nyumbu, mkubwa sana. Akikua unaweza ukamuuza mpaka milioni 2, milioni 2.5. Ng'ombe akanenepa vizuri, yani alikuwa kama kivutio, alivyoonekana mkubwa amenenepa.
Milioni 2 hapo ningeipata, milioni 2.5 ningepata. Ghafla akaja mzee wangu wa kanisa mmoja, akaingia nyumbani, akakata migomba ile, akaanza kumkatia. Kumbe kuna mgomba ambao kile kiini cha kati huwezi kumpa ng'ombe, anakufa. Kwa hiyo amempa ng'ombe, ghafla ng'ombe akaanguka akafa. Alipiga kelele ndogo tu akafa. Sasa nakuja naangalia ile ng'ombe, sema ningemuuza jana ningekuwa na milioni 2 au milioni na laki 8. Huyo hapo. Na tuliookoka hatuli vibudu, huwezi kumchinja. Ukimwahi kabla hajafa sawa, lakini sasa akishakufa huwezi kula kibudu. Tukamkata, tukaona ana mafuta, ng'ombe amenenepa, lakini tutampeleka wapi? Mtoto wangu akasema, baba usiogope, huyo ng'ombe amekufa, usiogope, badala ya ng'ombe utapata gari. Mtoto mdogo aliongea, na ndivyo ilivyokuwa, ndo nikapata ile gari yangu ndogo. Haleluya. Siku nyingine nimeamka asubuhi, ni kuna mtu mtoto wangu, kuna mama nilimuombea, alikuwa hana mtoto ndani ya miaka 8. Kwa yule mtoto akapewa kuku jogoo moja, akaambiwa na bata wawili, akaambiwa huyu jogoo mpelekee baba yako akanywe supu, alafu nao bata pia mpelekee. Wakaja wale bata na yule jogoo tukamchinja tukanywa supu. Alafu siku naamka asubuhi nikakuta bata wameanguka, wamekufa, wanaangaliana hivi. Moyo wako umeweka wapi? Hello. Ikatokea mtoto wangu naye mpenda sana, nampenda sana, akawa ameugua. Nimemfanyia birthday yake vizuri ya mwaka, akaugua. Napigiwa simu, huyu mtoto hali yake sio nzuri, kapoa poa hapa, simuelewi, sio kawaida. Mama akaniambia naomba nimpeleke dispensary angalau tukamcheki. Alipofika akaambiwa ni pneumonia, umeshachelewa. Mtoto akadungwa sindano 2, lakini alikuja akazidiwa. Narudi jioni namwangalia mtoto ahemi tena na pua, anapanua mdomo, anahema na macho yamegeuka. Namwangalia inakuwaje? Tukampeleka Mount Meru. Ilipofika wakasema kabla ya yote mtoto awaishwe kwenye oxygen. Anafika kwenye oxygen, hali ni mbaya, mashine inamsaidia, na kati anavyoenda hali ni mbaya. Unajaribu kuangalia, mama amelala naye kule na mimi ndo nahangaika, naendeshaje gari barabarani nikiwaza huyu mtoto atakufa au ataishi, sijui. Hello. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini nilijikuta kwa neema ya Mungu sikuwaza juu ya yule mtoto, nilifanya mambo yote yaliyopaswa kufanya huku nikimwangalia Mungu. Wakati mshale ule unashuka unapita 20 kushuka chini, wanaofahamu mtungi wa oksijeni ikifika hapo, mama anamuuliza nesi, mbona kama unashukia huko? Maana aliona wengine ikishuka tu hapo watoto wengi walikufa kwa kile kitanda, vitanda vya kuzunguka. Wakwako yuko hapo. Haleluya, haleluya. Lakini tulimwangalia Mungu, tukakaa kwenye maombi kumwambia Mungu, madaktari hawawezi, ni wewe. Mahali madaktari wamefika mwisho, wewe ndio mwanzo wako wa kufanya. Hapo hapakuwa na kusema nina daktari wangu, ilibaki kusema ninaye Yesu. Yesu asifiwe. Mtoto akaenda akaenda, mwisho wa saa ule usiku ambao kabisa anaonekana ataondoka, mama akaniambia omba sana, hali ni mbaya huku.
Ananiambia kwa sababu hauko hapo, nikamwambia usijali. Kaingia kwa maombi. Nikaona maombi mengine hayatoshi, nikamwambia Mungu kumbuka agano basi. Nikatoka saa 9 usiku 10 kasoro, nikaenda. Hakuna mlinzi alinizuia, nikaingia kule ICU, nikamfuata mtoto, nikaanza kumpulizia pumzi puani. Nikasema oksijeni ya wanadamu imeshindwa, lakini naitegemea oksijeni ya Mungu. Nikapuliza ya kwanza, nikapuliza ya pili, mpaka zikafika 7. Mtoto akatoa kamasi kubwa. Alipopiga ile chafya, kutoka hapo watu wanaokuja saa 12 asubuhi, mtoto ameanza kufungua macho. Wanaokuja saa 4 mchana, mtoto ameanza kujichomoa oksijeni. Saa 6 mchana mtoto anaanza anainua mikono. Inafika saa 10 jioni mtoto amechangamka. Haleluya. Inafika daktari akasema leo tu alale kwenye oksijeni, kesho tutampeleka kwa vyumba vya watu nafuu. Waliogopa kumwacha ule usiku, lakini usiku wakikaa tu wanamwambia mama, we mzembe, unaacha oksijeni mtoto anachomoa. Wakasema huyu alikuwa amekufa, mwache achomoe kwamba si ya kwake. Kesho yake mtoto ameweka chumba cha watu nafuu. Siku inayofuata ilikuwa Jumapili, mtoto amerudishwa, ameruhusiwa, yuko nyumbani. Haleluya, haleluya. Kuna wakati daktari hawezi, kuna wakati hata ndugu yako hawezi, mama aliyekuzaa hawezi, baba aliyekuzaa hawezi, mtu wa karibu hawezi, lakini yuko Yesu awezaye yote. Weka tegemeo lako kwake yeye asiyeshindwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mtoto yule ana miaka 7 sasa, ndio yuko class 1, na ningekuja naye, ni mwimbaji, ameanza tangu yuko nursery anaimba, sasa hivi ameshakuwa star. Maana yake hata ukiangalia ITV, Ndago TV, wapi anasikika. Lakini yule aliyerudia kwenye ICU, aliyekusudiwa kufa, mpaka madaktari wamekuja kutafuta hilo kanisa liko wapi. Wamekuja madaktari wawili, wamekuja manesi watatu kuja kuangalia ni wapi huku hawa watu wana imani namna hii tuliyejua anakufa. Na walikuwa wanasema, unajua, wanafikiri kila mtu hajasoma. Kwa hiyo anaweza kusema huyu atakufa hata lala usiku huu. Alafu anakuja kunihoji hoji, inakuwaje, nani anaumwa? Nikamwambia nimesikia mkisema atakufa, huyu mtoto wangu hatakufa, huyu mtoto wa madhabahuni, Mungu atamponya. Yesu asifiwe. Mtoto alipona. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tumaini Mungu. Unaweza ukawa unatembea kwa laana, na ndio maana wakati mwingine, ngoja niwaambie, kuna mtu ambaye, angalia, maskini, Biblia inasema hutegemea maombi, ila tajiri utawala kwa ukali. Sasa sikia, maskini anaweza akajifungulia nyumbani, ila tajiri anaweza akaenda akapigwa operation. Unanielewa? Kwa sababu ya pesa anayoitegemea inaweza isimsaidie. Ila maskini sasa, Bwana, mimi sina hela, hata wakiniambia laki ya operation sina, na kuangalia wewe, akaenda akajifungua salama. Tajiri anaweza akaenda akapelekwa na kisu akala na mtoto hana. Umelaaniwa kwa sababu umetegemea nani? Hello. Haleluya. Wakati mwingine pesa imeleta kiburi. Pesa imeleta kiburi kwamba kwa sababu nina hela au nina marefa fulani au nina watu ninaowafahamu. Sikiliza, acha umfahamu Yesu ni wa muhimu zaidi kuliko mtu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Neno linalofuata nasema amebarikiwa anayemtegemea nani? Amebarikiwa mtu yule amtegemea nani? Ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Mara ngapi umetegemea watu? Unasema mtoto wangu nakutegemea, atakufa huyo. Usimtegemee. Baba mmoja amezaa watoto wawili, nilifanya kazi kwenye ile shule. Baba yule amezaa watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Akasema huyu wa kike atakiolewa, wa kiume ndio atamiliki. Akafungua shule za kutosha. Ana shule mikoa mingi ya Tanzania. Lakini mtoto mmoja akageuka kuwa mvuta bangi. Mtoto akaanza kunywa gongo, anapewa magari, yani ni mtoto ambaye aliharibika. Wakaja wakamlazimishia mpaka kuoa. Akaoa mwanamke kwa kulazimishiwa, kwa kufungiwa ndoa kwa nguvu. Akazaa mtoto mmoja wa kike, gongo ikamuua. Wameacha mtoto wa kike. Mama yule mwenye mke wake ambaye anasimamia shule moja. Lakini nini kimetokea? Uliwategemea, wanakufa. Na ukitaka mume wako aishi sana, usimwekee tumaini, weka kwa Mungu. Wamama haleluya. Wababa haleluya. Usiende kwa kusema pesa yangu ninapata. Wale wanaolia nimekosa dagaa leo, nimekosa mchicha leo, nimekosa mlenda, sijala, acha. Hello? Hebu mwambie Mungu, nataka unipe chakula. Sio lazima mume wako akupe, Mungu anaweza akainua watu. Sio lazima mke wako, Mungu anaweza akainua watu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna wakati ni baada ya kufunga ndoa mwezi mmoja, natamani kwenda nyumbani, sina hela. Nikamwambia Mungu nilikuwa nataka 50,000, sio mbali sana nyumbani. Lakini baadaye akasema kama nina 50,000, lakini bado pia kuna watu watahitaji kupata chochote. Nikasema basi nataka 100,000. Alafu hela kupata 10,000 ni shughuli. Nikamwomba Mungu, nikamwambia sijui itatoka wapi, ila Mungu nakuangalia wewe. Wewe uliyeshusha mana jangwani, wewe uliyewalisha kwa mikate, unaweza. Yesu asifiwe. Ni mtu mmoja akanipigia simu akaniambia mimi niko Njiro Container, wewe ndio mchungaji Shirima? Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka tuonane. Tuonanaje? Nitakuonaje? Nikamwambia niko mazingira fulani na fulani, njoo, nina ibada. Akasema siwezi kuja huko, njoo tuonane Impala, wala wanaofahamu. Nikamwambia basi sina hakika kama naweza kwa sababu niko ibada, au nimtume mtu. Akasema basi kama unamtuma mtu mwambie aje huko Njiro. Nikamtuma shemeji yangu mmoja. Alipofika akakuta mtu ana Nissan Patrol, akamwambia wewe ndio umetumwa? Ndio. Akamwambia chukua hii bahasha mpelekee mchungaji, chukua, mwambie na mahitaji mengine yako huko. Ulikuwa mwezi wa 9. Haleluya. Akaleta bahasha ina 120,000. Ameweka na mahitaji ya kuombea watoto wa shule. Yule mtu simjui na hata namba yake imefutika, sijawahi kumuona kwa sura, lakini nilipomwangalia Mungu, Mungu aliamuru. Shida tunashindwa kupokea kwa sababu hatujui kutegemea mbingu. Nimalize lingine, nataka tuombe. Malize kwa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ukimtegemea Mungu umebarikiwa, si ndio? Anayemtegemea mwanadamu amfanyaje? Mgeukie mwenzako muulize, wewe unamtegemea nani? Mwingine umepata katoto tu unasema mimi siende mkesha, mtoto atapigwa baridi. Umeacha mkesha kwa ajili ya mtoto, kuna siku watazika huyo mtoto. Wale waliokuja na watoto wachanga naomba msimame. Watoto wadogo simame. Sema wamebarikiwa. Alafu mgeuke mwenzako muulize, wa kwako wewe ungekuja naye? Hata watoto hawatakuwa na uadui na Mungu.
Mwingine amepata mchumba, basi anamtegemea mchumba. Mchumba akimwambia usiende ibada, tena hata sio mchumba. Hello? Haleluya. Haleluya. Yamkini kuna wengine wamekuja hapa kwenye mkesha huu, hawajaja kwa agenda ya mkesha. Amekuja akimwambia nitaaga nyumbani, naenda kule kanisani tukutane. Mwangalie jirani yako, yamkini ana appointment hapo. Hello? Haleluya. Kwa hiyo hajaja mkesha, amekuja kwa nani? Anaitwa nani? Na kwenye simu umemsefu battery low. Au fundi carpenter. Haleluya. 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 Sasa hapa je, tunamwabudu Mungu? Uko hapa unasema lakini yuko pale. Unashindwa kuimba, badala ya kusema e Mungu wetu au Yesu nakupenda e Yesu. Sasa badala ya kusema hapo sema nakupenda Paulina. Huku uko ibadani. Hello. Haleluya. Alafu unajisikia kabisa kwamba hata watu wengine waongee nao kwa sababu unajisikia na Paulina wako. Ngoja akuchiti siku moja ndio utajua kuna Paulina au kuna Paulani. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaanza kugeuka hapo, unaanza kwenda kama mwenye degedege. Haleluya. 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 Muulize mwenzako, nani anakupa kichwa wewe? Hutaki kusikia kabisa, kwa sababu uliambiwa una dimples. Walio wazuri wote wako kaburini. Nenda mochwari utakuta warembo kuliko wewe. Unajidaidai. Angalia bibi ambaye unamuona leo alikuwa mrembo kuliko wewe. Uzee unakuja. Hello? Haleluya. Haleluya. Kisa tu umekuwa na mahipsi, basi hata kijana akija unasema nani aolewe na mtu kama wewe? Ati mimi siongei na type kama wewe. Una type gani wewe marehemu mtarajiwa? Haleluya. Amelaaniwa. Mwambie mwenzako amelaaniwa. Amtegemee mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Mwambie mwenzako sema amen hata kama hutaki. Yesu asifiwe. Sababu amekusifu tu. Kama hawa vijana sasa anaanza kutembea kama ndege Joni. Umeambiwa tu wewe ni handsome. Na kidada nacho kinatembea kikitingisha tingisha kama kinacheza step. Haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yesu asifiwe. Usimwamini mtu, usimtegemee mtu. Mungu awe wa kwanza.
Mungu anataka umtegemee yeye. Kuna wakati ataondoa marafiki abaki yeye. Kuna wakati ataondoa vilivyokuzunguka abaki yeye. Basi mpe Mungu yeye awe tegemeo lako. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Hello. Usitegemee akili, wenye akili nao wamekufa Bwana. Hello. Usiringie huo mwili, kuna siku utakuwa skeleton. Hello. Kwa na dada mmoja kakuta dukani, ila ni mtoto wa mwalimu, kana niangalia Shirima, ninamwambia okoka, naambia mimi niokoke huu kwa huu uzuri, alafu anaponiambia kwa uzuri ananifunulia nguo, eti niokoke kwa huu uzuri nilionao, alafu amenipandishia gauni juu. Asante sana, shetani wa zamu huyo. Nikamwambia angalia huo uzuri unaoingia, kuna siku utakugharimu. Akatoka pale akaenda kufanya kazi nafikiri Iringa. Alipo akaanza kuugua ugua, yule wakampeleka hospitali, wakasema tupime. Yule alipoambiwa apime, yule daktari akamwambia huyu ni nani wako? Akasema ni mfanyakazi tu. Akamwambia basi huyu ni mwathirika, kinachomtesa ni amekanyaga waya, amepigwa shoti. Na wewe chezea chezea umeme tu utakiona. Watu wameotesha mahindi kwa ajili ya kuvuna mazao, na wewe unaenda kuharibu mahindi ya watu. Iko siku hata nyoka atakudunga huko tu, au utakutana na fisi achomoe hicho kinachokusumbua ili utulie. Haleluya, Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kuwa makini, mwambie kuwa makini wewe. Haleluya. Si kinakusumbua kila. Haleluya, Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa? Sema amina kubwa. Hebu mtegemee Mungu, hebu mweke Mungu moyoni, ishi na Mungu ndani yako. Usimwache Mungu ukaweka mtu eti nimekuzimikia. Umemzimikia, si uzime kabisa. Hello? Haleluya. Ukija kanisani badala ya kuabudu katika roho na kweli, uko tu hapo. Ndio ile nimekuambia tu. Una kuabudu. Lakini Bwana wewe. Yaani mara mtu amepotea tu, lakini jioni wewe Bwana unanifurahisha. Usanii tu. Yesu hayupo. Maandiko yanasema, mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Ukija ibada, Biblia inasema wanaabudu wakifundisha mafundisho ya wanadamu, wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini? Anaona ukisema na kutegemea, lakini unaimba. Wengine wanaimba kabisa na kutegemea Yesu anacheza, lakini ndani ya moyo wake kuna mtu amemweka hapo. Bado unanipenda? Mwambie mwenzako, linda sana ulicho nacho,
Linda sana ulichonacho,
asije mwovu akakinyakua.
asije mwovu akakinyakua.
Mwambie linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Mwambie tumaini lako liwe kwa Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Nikiona mtu anatoka mkesha anajaribu kuwaza kwamba ndo anaenda kule kwenye mbaazi au, hebu mgeukie jirani yako mwambie una appointment ya kuja ibada au umejiandaa kwenda wapi? Hello? Haleluya, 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 haleluya. Mpe moyo wako Bwana, tegemee Mungu. Ukimtegemea utabarikiwa, usipomtegemea utalaaniwa. Amen, amen, amen. Haleluya, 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 haleluya. Usimtegemee hata jirani yako, tegemee Yesu asiyekufa. Tegemee Yesu asiyekufa. Mtegemee Yesu asiyefilisika. Mtegemee Yesu ambaye anaweza hata kufufua maisha yako. Yeye ambaye hata kufa alikubali kufa pamoja na wewe, akaamua kufa kwa ajili yako. Nani anaweza kufa kwa ajili ya rafiki yake?
Hakuna.
Hayupo. Yuko mmoja tu, Yesu Kristo. Tegemea huyo. Kama kuna watu wanakuambia, oh, wewe ni mzuri, mwambie mimi ni mzuri zaidi kwa sababu Yesu aliniumba. Oh, nakupenda jamani, nakumisi, mwambie nampenda Yesu. Yesu ananipenda zaidi. Eh? Haya mambo ya kukaa mara umekutana tu mambo. Alafu sasa unaanza kung'atang'ata kucha, umegeuza geuza macho kama mwenye degedege, alafu kifuatacho, alafu kesho unasema shetani alinidanganya. Hata shetani hayupo. Shindwa kabisa na tamaa yako. Unaacha shule eti kwa sababu ya chips za pale kijiweni. Si zinauzwa shilingi ngapi yani? Buku tu. Naenda kulaani hata nyumba ya mtu amejenga hapo. Unaingia kwa nyumba ya watu, mambo mengine yanaendelea, hata unazuia ile nyumba kumalizika. Chipsi tu. Chipsi. Mwambie mwenzako chipsi. Mchague rafiki mmoja Yesu. Mchague rafiki mmoja Yesu. Nasema mchague rafiki mmoja Yesu. Hana kigeugeu. Nisikie, mimi nimepita mapito mengi. Nimegeukwa na watu wengi, lakini ambaye hajawahi kunigeuka ni Yesu. Kuna sauti nyingi Za matumaini za kunionyesha tuko pamoja, lakini ziligeuka. Ila sauti ya Yesu kila mara imeniambia niko pamoja na wewe, usiogope, sitakupungukia wala sitakuacha. Sauti yake inasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Sauti yake inasema ya kwamba mwanamke aliyezaa mtoto anaweza kumwacha, aliyebeba mimba miezi 9 anaweza kumwacha mwanae, lakini mimi Bwana siwezi kukuacha. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, katika mwali wa moto hautakuunguza. Haleluya! Unaenda na mtu ambaye, hebu angalia kama simba akitokea hapo, yeye anayekwambia nakupenda kama atakusubiri. Fisi tu amekuja. Mwingine akasema unajua nampenda mume wangu, sasa mume amekufa. Walikuwa wanaenda dukani pamoja kila mahali. Siku amekufa, akaenda pale kaburini, jamani, mimi nitazikwa na huyu. Umeniachaje jamani fulani? Hebu fulani wako ni nani? Fulani wako ni nani? Hebu mgeukie, muulize fulani yako ni nani? Eti mimi acha tu, amefanya kama ameweka. Wanataka kuzika mwanamke amegoma, akaamua kushuka kwenye shimo lile. Acha tu nizikwe naye, tumaini langu limeisha. Mchungaji asema toka huko mwanamke, unachelewesha. Ameshaondoka. Asema hapana, mimi siwezi kuishi bila yeye. Akasema basi vijana, fanyeni kazi yenu. Chepe la kwanza limerushwa, la pili wala hakusubiri kuvutwa kaburini, aliruka. Upendo ukaishia pale makaburini. Mwanadamu, upendo una mipaka. Upendo wa Yesu ni wa kudumu. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mgeukie mtoto hapo na binti, mwambie usidanganyike. Mgeukie tena mwambie usidanganyike. Mwambie timiza malengo yako, timiza ndoto yako. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, mwambie usidanganyike. Ukiona hakuangalii machoni ujue ameshadanganyika. Maandiko yanasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Nampenda Yesu wa Nazareti. Nampenda Yesu wa Nazareti. Nampenda Yesu aliyenipenda akanifia. Nampenda Yesu aliyenipenda akanifia. Hakuangalia sura yangu, alinipenda hivyo hivyo. Hakuangalia umbo langu, alinipenda hivyo hivyo. Hakuangalia elimu yangu, alinipenda hivyo hivyo. Huyu ndiye wa kuambatana naye, achana na waongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu watoto wabizaneni, hakuna kudanganywa na chipsi kuku. Alafu na kale tu kalifti ka bodaboda kamemlewesha yule binti. Bodaboda ungepanda hama V8. Wewe soma utanunua ya kwako. Simama basi. Soma, maana umeniangalia kama unioni. Simama sasa. Simameni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu wako kanisani ila hawana Mungu. Ila yuko kanisani, moyo wake hauko na Mungu. Kuna mtu ana uwezo wa kukutoa kwa Yesu. Maana yake huyu ndiye tegemeo lako. Mimi nimesema na Mungu ananijua moyo wangu, hakuna cha kunitenga na Yesu wangu.
Iwe ni kwa mauti nitatumika, iwe kwa dhiki nitatumika, iwe ni kwa majaribu nitatumika. Sina cha kunitoa, sina na hakitatokea. Yesu peke yake anatosha kwangu. Haleluya. Kuna mtu tu, ngoja simu iondoke, uone ambapo atakonda, uone ambapo atalia kama amefiwa na mama yake. Simu ambao unaichezea game usiku kucha. Wale wa Facebook, haleluya. Eh? Wale wa game, haleluya. Wale wa movie, haleluya. Unachezea. Hebu inua simu yako. Wana wengine wameficha, ila yule ameinua. Ubarikiwe ndugu yangu. Pate kubwa zaidi. Hawana. Hawana. Inawezekana hana simu lakini ana gemu lake mahali. Muulize mwenzako, labda huna simu ila una gemu lako ukitoka hapa. Ili ukasema tumechelewa kanisani. Naomba mtangaze kabisa saa ngapi tumemaliza mkesha. Atakaenda saa 11 alfajiri aseme alikuwa wapi. Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Muulize mwenzako, wewe unaenda wapi baada ya hapo? Anasemaje? Haelewi. Haelewi anakwenda. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Ndugu yangu jiandae. Anakuja Yesu. Anakuja kututwaa. Anakuja Yesu. Tafakari ndani yako, ni kitu gani kinakuondoa kwa Yesu? Ni kitu gani kikichomolewa ndani yako, maisha yameishia hapo? Kuna mtu mmoja alikuwa akiwa hana pesa, mkiingia ibada anapiga miayo. Sasa akaniuliza, wewe Shirima, inakuwaje? Wewe una hela, unawezaje kuomba, unanena kwa lugha? Sina hela. Lakini ngoja apate 15,000, ananena mpaka kwa lugha za malaika. Maigizo tu, maigizo tu. Haleluya, haleluya. Wale ambao tegemeo lao ni Mungu, uwe una kitu huna, maadamu una Mungu, bado tumaini lako halitatayarika. Haleluya. Hutaogopa chochote, wala hakuna mtu atajua una shilingi 10 mfukoni, kwa sababu unavyo, huna, havikusumbui, havishikili. Biblia inasema angalia, msilemewe na masumbufu ya ulimwengu. Masumbufu. Mwenye mke uwe kama huna mke, mwenye mume uwe kama huna mume, ili kusaidia kwa maisha ya mbeleni. Mwenye biashara uwe kama huna biashara. Ishi maisha ambayo hata hicho ulicho nacho kikiondoka hakikutesi. Hello? Sio mara pressure, mara sukari. Kwa nini hujasikia mtu amepata pressure kwa sababu ameachwa na Yesu? Eti nimeachwa na mpenzi. Nani? Eh? Anaongezewa na drip.
Hebu muangalie mwenzako, sio kuta na yeye yuko ICU hapo anapumulia mashine. Mimi huwa nafundisha Safina Radio, vipindi vile vya ndoa, vipindi vya asubuhi ya baraka. Wangapi wamewahi kuvisikia? Basi ukisikia mchungaji Shirima niko pale. Hata Alhamisi hii wamerudia kipindi, nilipigiwa simu nyingi sana. Sasa sikia, anakupigia mtu analia ameachwa, kilio anacholia cha kuachwa, huyo mtu hujazaliwa naye. Akiweza kushika moyo wako akakufanya usimwabudu Mungu, ujue umekufa kabla hujafa. Geukia mwenzako, hiyo ni afya yako, umekondeshwa na yule aliyekuacha. Maana lazima tuulizane, magauni yote umeyabana huku na huku, na ule mkanda umeongeza matumbo ya kutosha, na ule upande mwingine sasa ameachwa kabisa, mambo yamekuwa magumu, anatafuta kamba, anajinyonga hapa. Kwa nini Yesu asichukue nafasi? Haleluya, haleluya. Tumrudie Mungu, tumtegemee Mungu. Mungu hataki uangalie watu, hataka umwangalie. Ngoja niwaambie faida ya kumtegemea Mungu. Mimi niliamua kukata leseni ya gari, sina gari, na nikawa naondoka na leseni yangu naweka mfukoni, nampeleka mtoto shule wakati ule wa likizo, nampeleka tuition. Nikiwa natembea nikimwambia Mungu, mimi sijui gari itatoka wapi na sitaki kutapeli watu, maana nina kipawa ambacho kwa kuwa unabii ninao naweza kakwambia neno, nikaenda kwa tajiri nikamwambia neno na akanipa hata BH chochote. Kasema sitaki kutapeli kwa kipawa cha unabii na huduma ambayo Mungu amenipa, nataka nipate halali. Kwa hiyo natembea naenda shuleni. Sasa wewe unakaa, nimekuambia simama. Mbona mimi nimesimama muda wote? Au na wewe sio kama umeachwa umezingiriwa. Hello? Hello? Haleluya. Hebu muangalie mwenzako aliyeketi. Muulize, na wewe umezinguliwa? Hello? Meweka moyo itakusumbua. Bado maisha yanaendelea. Yesu asifiwe. Nikaamua kutembea nikimwomba Mungu. Unajua Mungu alichofanya ni mtu alikuja tu akaniambia, nimesikia kutoa sadaka yangu na sadaka yangu nitakupa gari. Sikuwa nategemea, sikuchangisha. Iwe ni gari, gari yote nilionayo sikuichangisha kanisani. Sikutaka kuangalia watu, maana saa ingine washirika nao wanakera. Saa ingine mtu anaweza unamhudumia usiku na mchana, hata sukari haleti, na bado anasema mchungaji anakula sadaka. Sasa nile nini? Hebu mgeukie mwenzako muulize, yeye ale nini sasa? Nikalime kama wewe wote tukutane hapa tuabudu, kila mtu awe mchungaji. Haya. Inua mikono yako juu. Okay, shusha mkono kwanza. Nani anasema hili neno ni langu? Mkono juu. Anayesema hili neno, yaani lisiwe la mtu mwingine, liwe la kwako. Mikono juu. Anayesema hili ni langu, Mungu amesema na mimi. Aha. Wewe ambaye Mungu amesema na wewe njoo hapa. Sogea. Tengeneza moyo. Kuna leo na kesho. Umesikia hili neno likija kwa nguvu sana ndani yangu.
Unaweza ukategemea kazi, kazi ikaisha. Unaweza ukategemea kiwanda, kiwanda kikaisha. Unaweza ukategemea biashara, biashara ikafa. Baba na mama yako watakufa. Shangazi unayemtegemea atakufa. Mtu yote ambaye umemwekea tumaini anaweza akafa. Pamoja na kwamba kuna msaada utokao kwao, lakini Mungu pe nafasi moyoni. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Aje tu yule anayesema hili ni neno langu. Wewe ambaye halikuhusu kaa huko. Hata kama umekaa na mtoto, njoo na kiti chako hapa. Maadamu tu unasema hili neno ni langu. Nikaa tukusaidie moyo wako. Unaweza ukawa unatembea ndani ya laana hujui. Haleluya. Yesu asifiwe. Wote wawe mbele ya kamera.
Kuna kabaridi hapa
Na kama una simu usiache kwenye kiti.
kanachoma hapa kwenye mgongo hapa katikati.
Toka na simu yako, njoo hapa mbele na simu yako. Sababu simu nyingine zimewekwa wimbo wa Rose Muhando, nibebe nibembeleze nibebe.
Kuna Waenduru, unajua Waenduru? Waenduru wanapita na simu za
Unaweza ukarudi ukakuta imebebwa.
Waenduru eh?
Yesu asifiwe. Haleluya. Una baba yako, usimwangalie baba. Nilikuwa naambia watoto wangu, muombeni Mungu awape ada.
Waenduru.
Nakumbuka mwezi wa 4 nilibeba watoto familia yote na mama, tulienda mlimani. Sikuwa najua naweza kupata ada wapi, na sikutaka kukopa. Nimejijenga kumtegemea Mungu. Najaribu kuwaza kama hakuna wa kukopa, mimi nitaishije? No. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Nataka hata kama kuna mtu, kuna baba, kuna mama, kuna mume, kuna mke, ufike mahali pamoja na kwamba kuna chochote unachopata, amini iko siku unaweza ukakikosa na bado uwe imara. Kazi yako ikitikiswa bado Mungu adumu. Lo, Yesu asifiwe. Wale wenye watoto sogeeni huku mbele kabisa. Umebeba mtoto, sogea huku mbele na kiti chako hapa mbele. Kama una mtoto. Yesu asifiwe. Siku ya leo achilia moyo wako kwa Bwana. Weka tegemeo lako kwa Mungu. Na kama kuna mpenzi mzuri, kuna rafiki mwema ni Yesu. Watu wanabadilika. Ndio maana mtu mmoja asema nimempata asiyebadilika. Nani? Baba na mama wanaweza badilika, eh. Na mchumba wako anaweza badilika, eh. Hata rafiki yako anaweza badilika. Imba nimempata, yeah. Nimempata, yeah, yeah. Mchumba wako anaweza badilika, eh. Hata mke wako anaweza badilika. Hata mume wako anaweza badilika, eh. Mchungaji wako anaweza badilika, eh. Marafiki zako wanaweza badilika.
Imba, nimempata. Nimempata. Piga magoti mahali ulipo. Piga magoti mahali ulipo. Kuna vitu Mungu atavitengeneza kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Inua mikono juu, sema, Ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Neno lako linasema, amelaaniwa amtegemea mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hujatuzuia kupata misaada, ila umetuzuia kukuacha moyoni na kuweka tumaini kwa watu. Watu wale wanakufa, watu wale wanashindwa, watu wale wanakwama, lakini Yesu hujawahi kukwama. Umenifundisha niweke tegemeo kwako peke yako, nikuangalie wewe, haijalishi nani anafanya nini, lakini wewe uwe ndio tegemeo langu, ili yule akiondoka, tegemeo langu 100% liwe kwako Bwana, katika jina la Yesu. Ee Bwana, siku ya leo nakuja mbele zako, nilikuacha kwa kuwategemea wanadamu. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Maombi yangu leo ninarudi kwako na uleta moyo wangu. Nilitegemea ile kazi, ile kazi ikaharibika. Nilitegemea yule mnyama, yule mnyama akafa. Nilitegemea mazao yakaharibiwa, yale niliyotegemea yakaharibiwa. Ee Bwana, nisamehe usiku wa leo. Ingia kwenye toba kwa namna yote ambayo umeweka tegemeo. Kuna watu wamekuumiza kwa sababu uliwategemea sana. Haina maana umwekee tegemeo, anaweza akakusaidia, lakini tumaini lako umeweka wapi? Usimfanye kinga, usimfanye kinga. Rika mayasaka rabo, fungua kinywa chako mwambie Bwana ni rehemu. Rika makoria payasaka rabo yakatamasaka rabo papo yakatamasaka rabo bobobo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, maana ulimwacha Mungu moyoni, ulimwacha Mungu moyoni. Omba Mungu rehema, omba Mungu akurehemu, ili usiangalie watu, muangalie yeye. Ili laana ikutoke, lazima utubu, lazima turudi kwa Bwana, lazima tumrudie Bwana. Oh, mwambie Bwana ni rehemu. Gombana na mume wako kwa sababu umemtegemea. Haijalishi hakuna chakula nyumbani, mwambie Bwana nataka chakula. Hata asipoleta yeye, Mungu anaweza akainua mtu. Hata asipoleta yeye, Mungu anaweza akainua mtu. Huo mshahara si chochote, Mungu ni kila kitu. Kapariako kusa yakatamasakarabo, mwambie Bwana nisamehe, nilitegemea mifugo, nisamehe, nimetegemea mashamba. Oh, saa ingine ulitegemea kilimo, ya kilimo kimekuangusha, ulitegemea vile ulivyovitegemea. Mwambie Bwana ni rehemu, moyo wangu kuelekea wewe, wewe uwe na namba 100 ndani yangu. Oh Yesu, ili vilivyopo vinavyonizunguka, misaada inapoondoka, Yesu dumu dumu wewe. Amelaaniwa amtegemea mwanadamu, abarikiwa aliyemtegemea Bwana. Rabusa. Omba rehema, omba rehema, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe Bwana, Niliweka tumaini kwenye akili. Maandiko yanasema msitegemee akili wala msijivunie akili, siwategemee watu fulani, maana Yesu ni kila kitu. Rika pariakoshata rikandora papasaya. Kuna watu Mungu atawarudia jioni ya leo. Kuna watu Mungu atawarudia jioni ya leo. Hebu Mungu awe na nafasi, wewe Mungu awe na nafasi, mwenye mamlaka juu yako awe ni Mungu. Rika parapapa yakatamasakarabo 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 yakatamasakarabo. Mwambie Bwana, moyo wangu na kutegemea, moyo wangu na kuangalia wewe, sitategemea tena. Baba shakarabo, nje na wewe Bwana. Rikama ya sakarabo yakatamasakarabo yakandaramantarabo harikatamasaka yakandorababobobosha babora. Fungua kinywa chako, mlilie Bwana, mwambie Bwana nisamehe, niliangalia kazi. Kuna watu wananung'unikia watu kwa sababu hawajawapa msaada. Unaponung'unika manake unaonyesha unamtegemea. Acha usinung'unike, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimebaki na wewe na kuangalia wewe na kutegemea wewe. Wewe ni kimbilio langu, wewe ni msaada wangu. Yesu rapakos. Anaweza kukupa watoto, anaweza kukupa mume, anaweza kukupa biashara, anaweza kukupa fedha. Hajawahi kushindwa. Mungu amenifundisha kumtegemea, nisiangalie chochote, nimwangalie yeye, na nimeona kuna lipa pale ambapo namwangalia, nimeona kuna lipa, nimeona kuna lipa, nimeona baraka kwenye kumtegemea. Amebarikiwa yule anayemfanya Bwana kuwa tegemeo lake. Hata mtoto unayesoma, usimwangalie baba yako, mwangalie Mungu. Muombe Mungu akupe, akusomeshe. Mungu anaweza akainua hata mfadhili. Mungu anaweza akainua chochote. Mungu ana watu, hategemei mtu mmoja kwa maisha yako. Nimeona Mungu kwa maisha yako akiinua watu mbalimbali. Hakuna mtu anaweza kujivuna kwamba yeye ni ananisaidia, kwa sababu wako wengi ambao Mungu amewainua. Ramasakarabo yakatamasakarabo. Umeweka moyo kwa mtoto, Bwana akakasirika, anasema amelaaniwa. Hebu Bwana kupe neema leo, usitegemee watu, usitegemee mtoto wako, usimtegemee mume wako, usimtegemee mke wako, usitegemee chochote, biashara na kazi yako usiutegemee. Hebu mlilie Bwana. Wewe mtoto uliye hapa, mlilie Bwana. Baba uliye mahali hapa, mlilie Bwana. Kuna jambo linaenda kutokea dakika chache unapoomba hapa, kuna mambo Mungu anaenda kufanya kwako baada ya wewe kuwa kinga yako. Saa ingine unategemea hiyo bima, bima haitakusaidia. Saa ingine unategemea hiyo biashara, saa ingine haiwezi kusaidia. Saa ingine unategemea baba yako hawezi kusaidia. Ona mahali anashindwa, lakini yuko Yesu. Ukimwamini Yesu, ukamwamini Yesu, anaweza akamtumia baba yako akamfungulia milango kwa ajili yako. Ukimtegemea Yesu, anaweza akafungulia shamba lako likawa na rutuba likazaa, na wanyama hawatapita wakondani. Utakuwa kama fukara nyikani. Ramos. Rehebatorababa yakatamasaya. Kuna wengine wameachwa, kuna wengine wametelekezwa. Bwana yuko pamoja nawe. Bwana anasema mwangalie yeye, mwangalie. Huyo ni mwanadamu aliyeweza kugeuka hapa. Rama kushakarabo tamasakarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo yakandarapasaya rikandori amantarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo baba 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 baba.
Bwana kaachilie, Bwana kaachilie, kila roho ya giza, kila roho ya giza. Katika Bwana kaachilie,
Andorobo shakarabo. Mpe moyo wako Bwana, kuna mambo anaenda kufanya kwako. Anataka umpe moyo wako, anataka umtegemee, anataka umtegemee, anataka umtegemee, anataka umtegemee, anataka umtegemee. Hebu wakati weka tumaini lako kwa Bwana, heri ambaye daktari hawezi kusaidia, madaktari hawezi kusaidia. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Unaweza ukasimama mahali ulipo ukiendelea kuomba, simama tu mahali ulipo ukiendelea kuomba, simama mahali ulipo, endelea yako, inua mikono yako juu hapo ulipo, endelea kumwambia Bwana, nimeinua mikono, nimesarenda kwako, ninakuangalia wewe. Wanadamu waliniangusha, lakini Mungu hujawahi kuniangusha. Hebu endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia. Kila uliyeketi simama, kila uliyeketi simama, hata kule nyuma simama, simama, rapo koshaka rabo, mwambie, inua mikono yako, mwambie Bwana kutoka moyoni. Unapoinua mkono kutoka moyoni, onyesha kumtegemea Bwana, onyesha kumtegemea Bwana, onyesha kumtegemea Bwana, onyesha kumtegemea Bwana. Rika pari yako kosaya, mwambie Bwana, mimi nakutegemea kwenye mashamba yangu, nakutegemea kwenye mifugo yangu, nakutegemea kwenye kila nilicho nacho. E Bwana, rika parapapa, kuna nguvu ya Mungu inatembea hapa, kuna urejesho wa Mungu unakuja kwenye maisha yako wakati unapomwagilia Bwana mikono, wakati unaposarenda kwa Bwana, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu ya uzima inatembea, kuna nguvu ya baraka inatembea. Bwana anaondoa ufukara kwako, Bwana anaondoa ukiwa kwako. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Ninasikia nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa, inatembea mahali hapa, inatembea mahali hapa. Inua mikono, usishangae watu, inua mikono, usishangae watu. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu ya baraka kwako, kuna nguvu ya majibu yako, kuna nguvu ya majibu yako. Pokea neema Bwana. Rapa koshaka rabo yakatamasaka rabo yakatamasaka rabo yakatamasaka rabo yakatamasaka rabo yakatamasaka rabo. Yeah. Andarabakasakarabo, yakatamashakarabo, orapapapapapa, yakatamashakarabo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Something happen, something happen. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Rapakoshakarabo, yakatamashakarabo, yakatamashakarabo, yakatamashakarabo. Kuna jambo linatokea. Rika paria kokosaya, rika paria kakasaya, rika makaraba baba. Endelea kumwambia Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana. Daudi anamwambia Bwana, nimekukimbilia e Bwana, ili nisiaibike milele, ili nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniokoe. Rapa kosaya, rapa kosaya, rapa kosaya, rapa kosaya, rapa kosaya, rapa kosaya. Nafuta hiyo laana kwenye maisha yako, laana ya kuwategemea wanadamu, laana ya kuwategemea wanadamu, naifuta hiyo laana. Rapa koshaka rabo, yakatamasaka rabo, yakatamasaka rabo, yakatamasaka rabo, yakatamasaka rabo. Iko nguvu ya Mungu juu yako, iko nguvu ya Mungu juu yako. Pokea, pokea neema juu ya neema. Bwana akufungua leo. Matabakoshakarabo, yakatamashakarabo, yakatamashakarabo, rapakoria baba, yakatamashakarabo, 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 yakatamashakarabo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna jambo Mungu anafanya kwako, kuna jambo Mungu anafanya kwako. Rapakosha, rapapapa, yakatabasaya, rapapapapa, papapapapa, yakatamasaka.
Karabo, ile laana inafutwa kwako, ile laana inafutwa kwako, ile laana inafutwa kwako, ile laana inafutwa kwako. Raba koshaka raba yakatama shaka raba, tegemeo hilo ambalo umeweka Bwana asimame na wewe. Mwambie Bwana niko kwako, mwambie Bwana moyo wangu na kutegemea wewe. Wanadamu wameshindwa, lakini Bwana unaweza. Yamasakarabobo, Idaramandoria babo, Yamasakarabo, Kovoyo, Kovoyo, Yamasakarabo, Yakatamasakarabo, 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 Yakatamasakarabo. Yeah, yeah, yeah. Dia, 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 anointed, anointed, Rapakosha, Yakataba, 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 Rakaka, Rapapapa, Yakakaraba, Yakata, Rapapapapapapa, Eremobosaya. Endelea kuomba, lilia Bwana kwa ajili ya ndoa yako, lilia Bwana kwa ajili ya maisha yako. Rapapapapapa, Yakatabasaya, kila laana iliyokaa yako ya kutegemea, oh, yako rabababa, yakatabasaya, kavu ya Mungu, kavu ya Mungu, rapabababa, yakatamasaka, yakatamakoria baba, yakatamasaka raba, yakatamasaka raba, yakatamasaka raba, dia rikapayasaya, rikatababa, yakatababasaya, moto huo, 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 moto umeshuka. Ndio, waka moto, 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 waka moto. Fire, fire, piga, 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 piga. Haya, nguvu, nguvu ya Mungu imeachiliwa. Mapepo yanaangua, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, yanaungua, yanaungua. Huo moto, moto, fire, fire, moto huo, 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 moto huo. Piga, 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 piga. Ndio, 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 ndio. Na washa mara saba, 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 waka mara saba, weka moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto. Rika pariako. Wengine endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Jina la Yesu, jina la Yesu. Ufunguliwe, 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 ufunguliwe. Rapa kosaka, natamka kuondoa hiyo laana iliyokaa juu yako, naifuta hiyo laana kwa damu ya Yesu. Laana ya kutomtegemea Mungu inaondolewa rapa pa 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 pa. Yes, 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 yes. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo. Yes, moto huo, moto huo. Haya, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Nafuta kila laana ya kichawi iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako. Funguka kwa jina Batoroboboposaya. Laana iliyotokana na kutokumtegemea Mungu, nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyokaa kwa maisha yako, natamka kuifuta, natamka kuifuta, natamka kuifuta. Korapa ya babobobosa. Ewe roho ya mauti juu ya huyu mama, roho ya mauti, toka, toka, toka mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti. Lakini endelea kuomba kwa ajili yake. Rika makoshakarabo yakatamasakarabo rikatamasakarabo yakatamasaka. Ufunguliwe, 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 ufunguliwe kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Kila kifungo ndani yako kinaharibiwa, kinaharibiwa. Kila kifungo ndani yako kinaharibiwa, kinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka. Futa maagano yote, nafuta maagano yote.
Nafuta mauti kwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru ufunguliwe, naamuru ukombolewe, naamuru ufunguliwe, naamuru ukombolewe.